Yafuatayo ni madhara ambayo mtoto anaweza kuyapata hasa pale ambapo wewe mzazi unaendelea kumhurumia pale anaposhindwa kufanya kitu au jambo fulani. Jambo la kwanza kabisa ambalo linaweza kujengeka kwa mtoto wako ni kupenda kuhurumiwa pale anapokutana na changamoto. Anapokutana na changamoto, iwe kubwa au ndogo, yeye atatamani sana au atapenda kuona watu wakipishana nyumbani kwake, wakiingia na kutoka kwa ajili ya kumtia moyo, kwa ajili ya kuweza kumfariji kwa ile changamoto ambayo anapitia. Kwa hiyo watu wa kazini kwake au watu wa kanisani wanaposhindwa kwenda kumfariji au kumtia moyo katika changamoto anayopitia, mtu wa namna hii ni rahisi sana kuvunjika moyo na kukata tamaa, lakini pia na kuona kwamba watu hawamhurumii kwa sababu tu hawakuweza kufika kwa ajili ya kumtia moyo kwa changamoto ambayo anaipitia. Lakini pia mtu wa namna hii, kumbuka kwamba tabia hii haijajengeka akiwa mtu mzima, lakini ni matokeo ya kile ambacho mzazi au wazazi walikuwa wanakipanda kipindi alipokuwa bado ni mtoto. Kwa mantiki hiyo, kuendelea kumhurumia mtoto anapokuwa akipitia katika changamoto fulani, kumbuka hiyo mbegu itakuja kuota na pia kuweza kuwasumbua watu wengine ambao watashindwa kufanya shughuli zao, watashindwa kufanya kazi zao, ili tu waweze kwenda kumfariji na kumtia moyo. Jambo la pili ambalo kwa kweli linaweza likaumbika ndani ya mtoto wako ni kushindwa kuthubutu kwa kuhofia kufeli au kushindwa katika jambo fulani. Kuna baadhi ya watu wakishindwa kufanya kitu au jambo fulani, wanaweka kituo kikubwa kabisa na kujisemea ndani ya moyo wake kwamba kitu hiki au jambo hili siwezi nikalifanya, labda fulani anaweza akalifanya hilo jambo. Ukimfuatilia mtu wa namna hii alipokuwa bado ni mtoto mdogo, aidha baba au mama au mlezi aliwahi kutamka kitu juu yake. Kwa mfano, alipokuwa anajaribu kufanya kitu fulani na aliposhindwa, baba au mama au mlezi au mtu mwingine yote yule alimtamkia na kuambia kwamba hiki kitu ni kigumu na hauwezi kukifanya, na hivyo mtu yule akaacha kukifanya kile kitu kwa sababu tu aliambiwa kwamba hawezi akakifanya. Kuna baadhi mpaka sasa hivi ya watu ambao wakiambiwa kwamba hawawezi kufanya kitu au jambo fulani, moja kwa moja wanakata tamaa na hawawezi kuendelea kufanya kitu hicho. Mambo haya mara nyingi sana yanatokana na matokeo ya kile ambacho baba, mama au mlezi alikuwa akimtamkia mtoto wako. Ndugu yangu mzazi au mlezi, hebu jiulize leo hii mambo gani ambayo unatamka juu ya watoto wako? Je, mtoto wako anaposhindwa kufanya kitu fulani au jambo fulani, unatamka kitu gani? Unampa motisha ya kuendelea kufanya jambo lile hata kama ameshindwa kulifanya, au unamkatisha tamaa na kumwambia kwamba hauwezi kufanya kitu hiki kwa sababu ya hiki au kile? Richard Branson aliwahi kusema kwamba usijisikie kudhalilishwa na kufeli kwako, jifunze na anza tena upya. Maneno haya ya Richard Branson huwa yananitia moyo sana, kwa sababu katika ulimwengu huu kuna kufeli sana. Kwa hiyo maneno haya ukiendelea kuyatamka kwa mtoto wako, hasa pale anapokuwa amefeli kufanya kitu fulani au jambo fulani, linamjengea msingi mkubwa sana wa kujihakikishia kwamba ulimwengu huu umejaa kufeli. Kwa hiyo kufeli sio issue. Issue ni kwamba baada ya kuwa umefeli unachukua hatua gani au unafanya jambo gani. Mungu wetu wa mbinguni akubariki sana. Tafadhali chukua hatua kwa ajili ya kuokoa kizazi.